Inazungumzia habari ya wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Mapenzi ya jinsia moja, hiyo ni lugha ya Wamarekani, lakini lugha ya Kitanzania ni mashoga, lakini lugha ya Kibiblia ni wafirwaji na wafilaji. Lugha ya mtaani ya kimtaa ya Kitanzania wanaitwa wasenge, mwanaume msenge. Neno msenge limetafasiriwa kama ni mtu anayeingiliwa kwenye tundu la haja kubwa, yaani uume anaingizwa uume mwanaume unaingia kwenye tundu la haja kubwa. Yaani neno mfilaji ni yule anayeingiziwa yaani uume wa mwanaume, kiungo cha mwanaume cha mwanaume cha kuingia kwenye tundu la haja kubwa, yaani matakoni. Kwa hiyo kama kitendo cha mwanaume kuingiliwa kinyume cha maumbile, hiyo ni dhambi. Mapenzi ya jinsia moja kwa lugha nzuri ya Kimarekani. Ukitaka kujua mwanaume, hata hapa wapo, hata hapo efeni wapo, hawakosekani hata watatu hapo, hawakosekani. Angalia msimamo wake. Mwanaume anayesimama miguu iko namna hii, yuko fresh. Kuta mwanaume ambaye labda miguu yake namna hii, alafu matako ameabana hivi hivi, yamekuwa magumu kama jiwe hivi, au kama gari ya dona hivi, ujue tayari huyo ana shida. Sababu akiachia hivi kinyesi kinatoka. Mwanaume anayeingia kwenye matako yake ni magumu, ameshalainika, hata kujamba hawezi. Akijamba pua analisha, ile mishipa haifanyi kazi, lile tundu limelegea. Tundu la haja kubwa, tundu la haja kubwa limetengenezwa kutoa vitu, kutoa kinyesi, sio kuingiza vitu. Sasa bado mwanaume anaingiza na anachokonoa chokonoa namna hii hivi hivi, unafikiri utakuwa salama? Kwa hiyo wafilaji hawana mbingu ya kwenda. Na nchi ya Tanzania ni lazima wananchi tuungane kwa pamoja, tuwe na sauti moja ya kuzuia, kupiga vita ufirwaji na ufilaji. Ukitaka kujua mwanaume anayeingiliwa hapa, angalia alivyosimama, utakuta mnamna msimama mguu sawa namna hii. Sasa yeye foleni kama hii, unasemaje namna hii? Kabana miguu namna hii. Na kwa sababu nimezungumza, ataitanua miguu. Akitanua matako atabana namna hii, atabana namna hii. Na ndio maana mara nyingi wanavaa pampers. Hawezi kukaa, hata wenye kukaa. Mwanaume ambaye ametobolewa tundu lake limeharibika, hata ukaa kwake hawezi kukaa kama anavyokaa mwanaume mwingine aliye mzima kama mimi. Kwa mwanaume kufirwa, unapofirwa tayari unaingiza laana kwako na kwa familia yako. Kufirwa. Na hapa wanawake mpo ambao tayari waume zenu wanafirogwa, yaani mume wako naye ni mke wa mtu. Kufirwa. Watanzania, wanaume wenzangu, kata yenu kufirwa. Piga vita roho ya kufia ufirwaji. Ufiraji haikubaliki mbele za Mungu, ni dhambi. Mwanaume aliye mzima hutamkuta amesimama hivi kwenye foleni hivi, au amesimama hivi, au muda mwingine mguu anafanya hivi kama hata kupiga picha hivi, alafu hapa naabania hivi. Muda mwingine anaweka mfuko mkononi, mkono mfukoni ili apate balance hivi. Na akitembea mwanamume mfirwaji hatembei kama mimi, anatembea ameabana matako yake, anatembea namna hii.
Hataki aibu. Yule aliyekubuhu, aliyezoea, anatembea matako yake yanapiga pam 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 kama kanda mbili. Yamelegea. Mwanaume unakuwaje na matako yaliyolegea? Lazima tukubaliane. Roho ya ushoga, roho ya ufiraji haikubaliki. Tanzania ni nchi ya Mungu. Viongozi wanapiga kelele, maandiko matakatifu yanapiga kelele. Tusikubaliane. Wazazi, hakikisheni mnawachunga watoto wenu, mnawakagua watoto wenu, wapeni elimu watoto wenu, waambieni nini maana ufirwaji, wasomeni Biblia, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Waambieni, waambieni. Kuna mjinga mmoja yuko hapa anasema, sasa mbona maana makati tuna watoto hapa, ndo wajue. Wakagueni watoto wenu, kagua. Yani hapa si nimesema utaona tu, yani hivi mwanaume aliye ambaye ni shoga hawezi kusimama hivi hata kidogo, hawezi. Asimame hivi amelogwa. Sasa akisimama hivi akijisikia hata kujamba, nisikilizie. Ndio maana hawali vitu vya gesi, wale maharage wale watu. Kula maharage ni ngumu sana kwao. Wale maharage wanye maziwa mtindi wale na mayai ya kuchemsha wale karanga wamelogwa. Sababu anajua akijamba tu anakunya. Baada pio sababu mishipa yao ya matako imeshalegea. Mishipa ya matako imeshatekuka. Haifanyi kazi ile mishipa. Nami nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo, ushoga ukubariki, usagaji ukubariki, ufirwaji haukubariki, wala ufiraji. Akina mama mpo, akina baba mpo, nina ushuhuda wa kweli. Nina rafiki yangu wa kike amekuwa kama dada yangu, ambaye alikuwa anaumwa pumu, nikamwombea pumu ikaisha. Alikuwa na mume wake, walifunga ndoa. Amen. Walifunga ndoa yao kwa dini ya wenzetu. Baada ya kufunga ndoa yake, siku moja mwanaume akatembelewa na mgeni wake wa kiume kama rafiki yake. Akamwambia mke wake, huyu ni rafiki yangu. Akapewa chumba cha wageni. Sema haleluya. Akawa na chumba cha wageni. Mwanaume anatoka usiku kwenye chumba cha mke wake, anaenda kwenye chumba kile cha wageni. Anaondoka, ndani kuna choo, lakini akabidi aondoke, anatoka. Sasa mke wake akashtuka, mbona anatoka mara kwa mara? Alitoka siku fulani, ama anatoka usiku. Alipofuatilia kwenye chumba cha mgeni, akanasikia mnong'ono, minung'uno. Alivyofungua mlango hujafungwa, akakuta mume wake ameingizwa ume. Amen. Anafanyiwa kitendo cha ufirwaji. Na baada ya swala hilo aliniomba ushauri. Nikamwambia hapo hamna ushauri, hapo ni divorce. Bahati nzuri taka za wenzetu hazitaka shida. Amen. Na ipo. Sasa hili swala la ufirwaji, mwanaume usikubali kudanganywa, ukakubali kuwa sehemu ya kundi la watu wanaofirwa. Usikubali kuwa msenge. Kwa nini uwe msenge? Heshima ya mwanaume sio kufirwa. Kwa nini uwe msenge? Kwa nini ukubali kufirwa? Why? Walinde watoto wako, wachunge watoto wako, watetee watoto wako, ili amani ya Kristo iendelee kuwatunza na kuwabariki.